Haya, mimi nashukuru, siongezi mingi zaidi. Viongozi wetu wamekuja hapa, CEO wetu mama, tunashukuru sana. Najua umetoka mbali sana na umeng'ang'ana ukafika. Nashukuru. MRQ tunashukuru. Wewe ni Ndumei Town, tunashukuru sana. Na tunashukuru sana kijana wetu, mzee wetu, baba wetu, nani? Nani siwasikii? Nani? Nani? Ah, kwani sauti imeenda wapi? Nani huko? Nani huko? Nani? Tunasema asanti sana na karibu.
Protocol observed. Mheshimiwa Nuhu na wageni wale wote wengine, tumewakaribisha Mwangaza, musikie mko nyumbani. Sisi ni furaha kubwa leo kama wakaaji ya Mwangaza kwa sababu ya watoto wetu. Sisi tunafurahi wageni wetu siku ya leo, munuweze kununulia watoto wetu basi. Tumesema asante sana kwa watu wa Mwangaza, wanakupenda na wanapenda wageni wote. Jambo langu ni kwa Mheshimiwa Nuhu. Nuhu, wachana na simu. Mheshimiwa Nuhu, hii vijana ni vijana yako. Tafadhali tunaomba kama akina mama, leo usitoke hapa bila basi ya vijana wetu. Haya, karibu sana Mheshimiwa Dula, karibu
Wapi makofi ya our Senator Fatuma Dullo? Ah!
huko. Sasa leo ni siku yetu ya wakaaji wa Mwangaza. Tunakaribisha hii wageni wetu wote wakiongozwa na Mheshimiwa Nuhu. Kitu ya pili, Mheshimiwa Nuhu, Mheshimiwa Kiambi ameishi na hao watoto sana, si ndio vijana wetu? Na Mheshimiwa Kiambi anaishi na hii watoto wetu, kuwaongoza, kuwafadhili. Lakini siku ya leo tuko na furaha kwa sababu wamekuja wageni wengine watamsupport Kiambi na Mheshimiwa Nuhu na hawa wote mshikane mkono siku ya leo, muhakikishe vijana yetu wamepata basi leo, si ndio vijana yetu?
Wana Mwangaza mko? Wayuthi mko? Wamama mko? Asanteni. Mimi naitwa John Tabari Kengang na mimi ni kiongozi wa Njuri Ncheke hapa Isiolo. Nawashukuru nyinyi wote. Nikianzia nawashukuru viongozi wetu, nikianzia seneta wetu Fatuma Dullo, MRQ na viongozi wote wa jamii pamoja na Kiambi. Nikianzia kwanza nawashukuru wale vijana walioorganize hii mpango ya kununua mbasi, ambaye wakati kuna kuwaga na mchezo hapa tunaonaga mabasi imekuja hapa ambayo imekombolewa na ni ingine ni ya mashule, ya kanisa, na tumesapoti hawa viongozi wamepanga kununulia vijana wetu mbasi, ambaye vijana wetu wakati wanacheza wakienda kucheza kaunti ingine wanatumia mbasi yao, na hiyo tunashukuru kama wasee ama jamii ya Wasiolo. Ya pili na support ile timu iko hapa. Tumesikia ni timu tatu.
Karibu sana aspirant.
Karibu.
Titus. Karibu sana. Endelea mzee.
Okay, nimesikia timu yetu ile inachezaga hapa ni timu tatu.
Na wamecheza kwa muda mrefu, ambayo walikuwa wamecheza kwa kung'ang'ana. Nyinyi wote mnaangalia uwanja, mnaona uwanja iko na mawe, haijafensiwa, haijafanywa chochote. Lakini kwa leo hii viongozi wameamua waanzie na mbasi ambaye ni maendeleo ya kwanza, na tukikaa tuko na imani watatuwekea hii uwanja fence yote, vijana wetu wakiwa kwa mchezo watakuwa na amani wakicheza. Na hiyo tunashukuru kama jamii ya Wasiolo pamoja na jamii ya Mwangaza. Ya tatu, namshukuru mheshimiwa wetu Kiambi, Salesio Kiambi ambaye ni mheshimiwa wetu MCA wa Wabera. Tunamshukuru kwa sababu ile vijana wakati wamekaa hapa kwa hiyo muda yote amekuwa nao vijana. Nyinyi wenyewe umesikia kwa vijana wamesema hii posti ikianguka mara moja Kiambi anaingia, anasaidia maposti inakuwa. Vijana wakitaka mpira, Kiambi anakaribia haraka haraka, anawasaidia, wanakuwa na mpira yao. Na ni mzuri sababu mheshimiwa kama huyo anajaribu kusaidia vijana waepukane na mihadarati. Ni sawa sawa? Pigeni makofi kwa Mheshimiwa Kiambi.
Asante, asante sana.
Na nimesema shukrani kwa jamii yote wale wamekuja kuchangia vijana wanunue mbasi.
Asante.
Mungu awabariki pamoja nasi.
Asante sana. Wapi makofi ya mzee wa Njuri Ncheke?
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.